Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa East Drama, Drama Gang, East Nation. Leo hii bwana tunazungumzia issue nzima ya Diamond Platnumz na mtoto wake ambaye amezaliwa hivi karibuni tu mwezi huu Oktoba, ambaye amezaa na mwanadada kutoka pande za Kenya, Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba yale ya Tiffah yale ya mwaka 2015 yamejirudia tena. Sasa twende pamoja mpaka mwisho wa video ufahamu nini kilichotokea hapa town. So kitu kilichotokea ni kwamba nadhani bila shaka unakumbuka ule utata wa binti wa mwanamuziki mkubwa barani Afrika, Nasibu Abdul, yani Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Latifa Nasibu, hapa namzungumzia Tiffah Dangote bwana ambaye alizaliwa mwaka 2015 na mama yake alikuwa ni Zarina Hassan, mwanadada kutoka pande za Uganda, yani Zari the Boss Lady, kiasi kwamba katika ule utata wa yule mtoto kusemekana kwamba alikuwa sio wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba alikuwa fanani naye na vitu vingine kama hivyo, kiasi cha kuamua kufanya vipimo vya vinasaba, yani DNA. Nikisema DNA namaanisha deoxyribonucleic acid, yani DNA ni kipimo cha chembe hai za binadamu ambazo zinathibitisha kutoka kwa wazazi hadi kizazi ambazo hupatikana kwenye chembe hai nyeupe za damu. So kitu kilichotokea ni kwamba kipimo hiko hufanyika katika maabara maalum na kuchukua siku 7 au zaidi kutoa majibu, na moja kwa moja ndiyo sababu za kupima DNA ni kutambua matatizo ya kiumbe hai, genetic disorder testing, yani vitu fulani hivi kama mtu labda matatizo yale magonjwa ya kurithi na vitu vingine kama hivyo huwaga vinajulikana katika hizo chembe hai za binadamu. Sasa kitu kilichotokea tukizungumzia katika upande huu wa Diamond Platnumz hapa tunazungumzia ni kwamba DNA pia vile vile hutumika kwa ajili ya kutambua kama mwanafamilia amerithi kutoka kwa mtoto, kama vile vitu kama kansa na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo, na kujua kwamba mzazi halisi wa mtoto huyo, yani hapa nazungumzia paternity testing. Kwa hiyo ili ufahamu kama mtoto ni wa kwako, bila shaka nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba unatakiwa kupima DNA. Sasa basi utata wa Tiffah sasa ni kwamba umejirudia kwa mtoto mwingine wa Diamond Platnumz ambaye amezaliwa hivi karibuni. Sasa kutokana na maneno ya hapa na pale, choko choko zile, ni kwamba watu baada ya kufanya zile kuchokoa chokoa huko mitandaoni, katika mitandao ya kijamii kuhusiana kwamba wanataka wamuone mtoto ambaye amezaliwa hivi karibuni tu na Tanasha Donna ambaye inasemekana kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Basi baada tu ya kuona zile picha watu wameanza kusema kwamba mtoto yule hafanani na mzee mzima Simba Chibudei Chibudei. Sasa basi utata ule wa Tiffah sasa umejirudia kwa mtoto mwingine wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na mtangazaji kutokea nchini Kenya kule 254 Tanasha Donna hivi karibuni, ambaye bado hawajatangaza jina la mtoto huyo ambaye amezaliwa Oktoba 2 mwaka huu mwezi wa 10, ambayo ilikuwa ndo siku exactly the same na siku ambayo ya birthday ya mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Mondi na Tanasha ni kwamba walijaaliwa mtoto wa kiume ambaye kwa sasa hivi anazua mjadala katika kila kona ya mitandao ya kijamii baada ya kuonyeshwa sehemu ya kichwa na sura yake, na baadhi ya watu kudai kuwa ana nywele za Kiarabu. Yep. Basi nadhani umeshaanza kunipata sasa hapa. Nimeanza kuzungumzia mambo ya DNA na nini, lakini source ya vyote hivyo ni kwamba mtoto yule bwana, wanasema watu katika mitandao ya kijamii, kama umetembelea tembelea Instagram nadhani umeshaona kwamba kuna lile kitu mfukuto fulani hivi limelipuka kutokana na issue nzima hiyo, kwamba mtoto huyo hajafanana na Diamond Platnumz na mtoto yule bwana ana nywele za Kiarabu. So kitu kilichotokea ni kwamba utata sasa umekuja kiasi hicho ambapo basi kitu kilichotokea ni kwamba watu wameanza kusema kwamba mtoto huyo bwana, kama ilivyokuwa kwa Tiffah, ni kwamba baadhi ya wachangiaji wa mitandao ya kijamii wanadai kuwa jamaa huyo amepigwa hapo kwenye swala zima la mtoto, amepigwa na Tanasha, kwani mtoto huyo hafanani naye hata kidogo. Hivyo basi katika Kitakachomaliza utata huo ni vipimo vya DNA. Nadhani kama unakumbuka enzi zile za Tiffah pia ni kwamba kulikuwa na mambo kama haya ambapo sasa hivi amejirudia, lakini kipindi kile pia walisema kwamba Tiffah sio mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu hafanani naye na vitu vingine kama hivyo, kiasi kwamba walikuwa wanahitaji watu wakachochea mpaka ikabidi Diamond akapime DNA na Tiffah, na siku majibu yalivyokuja ni positive kwamba wanafanana, DNA vinasaba ni vinafanana, kwamba Diamond ni mwanae ni Tiffah. Basi Diamond ilimuuma sana kiasi kwamba alitoa machozi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. So vimejirudia mwaka huu 2019 baada ya Diamond kupata mtoto wa kiume ambaye watu wanasema kwamba hafanani naye na vitu vingine kama hivyo. Basi utata huo basi utakwisha baada ya kupima vipimo hivyo vya vinasaba, yani DNA, ambapo habari kutokea kwa chanzo kilicho ndani ya familia ya Diamond Platnumz zinadai kuwa kutokana na madai hayo basi wapo baadhi ya ndugu ambao na wenyewe pia wanashirikiana na wanashinikiza kukafanyike vipimo vya DNA ili kumaliza utata huo. Yap. Moja kati ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz walisikia wakisema kwamba ni kweli hiyo issue imeleta sintofahamu baada ya Mama Mondi, yani bibie Sandra, Mama Dangote, ni kwamba kupitia vipande vya picha ambavyo ameviposti vya mtoto huyo vimeonyesha kabisa vinaonyesha kabisa sehemu ya kichwani ambapo watu wapo wanadai kwamba mtoto yule ana nywele za Kiarabu na wengine wanadai ni singasinga. Hivyo basi kitakachongamua kitendawili hicho ni vipimo vya DNA tu, kilidai chanzo hicho. Pia vile vile ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wapo karibu na familia ya Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia jamaa mmoja hivi anayefahamika kwa jina la Juma Lokole, ambaye ni rafiki mkubwa wa familia hiyo ya Diamond Platnumz, ambaye yeye anasema ukweli kuwa ni kwamba mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz. Na moja kati ya magazeti huko nchini Tanzania ni kwamba linazungumza na Mama Dangote na kuumaliza utata huo ni kwamba wa madai hayo ya mitandaoni, na kama ni kweli basi familia inashinikiza kupima DNA, ambapo alikuwa na mambo machache tu ya kusema kiufupi juu ya sakata hilo. Ni kwamba alisikika akisema kwamba na sisi pia tunaona kama nyinyi mnavyoona mitandaoni. Kwa hiyo subiri mtaona. Ambapo basi watu ambao walikuwa wanauliza kama maswali tofauti tofauti ni kwamba Mama Dangote alikuwa anasema kwamba mimi ninachowaambia subirini mtaona. Hayo alikuwa ni maneno ya Mama Dangote wakati anafanya mahojiano na moja kati ya magazeti baada ya kuulizwa kwamba tutaona akibadilika na kufanana na Diamond au vipi, lakini Mama Dangote aliendelea kwa kusema kwamba nyinyi subirini, ninachowaambia ni kwamba msubiri mtaona. Hata hivyo pia gazeti hilo ambalo limefanya mahojiano na Mama Dangote ni kwamba linafahamu kuwa kwamba Tanasha ni shombe shombe, yani ni mchanganyiko wa Mjaluo wa Kenya na baba yake ni raia wa nchini Italia. Hivyo basi kuna uwezekano wa mtoto huyo kuwa na nywele za singa singa. Kwa hiyo ukiangalia kiundani zaidi, ukifikiria kama wazungu wanavyosema kwamba if you think deep, ni kwamba ukiangalia kwamba mwanadada yule ambaye amezaa na Diamond Platnumz, yani hapa tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, raia wa Kenya, yule pale yeye ni Mjaluo. Nadhani jina tu linajieleza kwamba anaitwa Tanasha Donna Oketch. Ya Oketch ni Mjaluo, lakini pia vile vile sio Mjaluo tu, ni yule pale yeye ni wanasema ni half caste, pia vile vile ana chembe chembe fulani hivi za Uitaliano. Kwa hiyo kutokana na hilo basi inaweza moja kwa moja ikaleta uwezekano wa mtoto huyo kuwa na nywele zile za singa singa fulani hivi au zikaonekana kama za Kiarabu kwa vile ni bado mdogo. Kwa hiyo hilo pia linaweza likawa ni jibu, lakini kumaliza utata huo na nini na kuziba maneno yale ya mitandaoni moja kwa moja basi DNA inahusika. So dondosha maoni yako katika comment section, unahisi wewe nini kitokee, au watu wanao comment kuhusiana na nywele za mtoto huyo kwamba kusema kwamba mtoto sio wa Diamond, wewe unasema kitu gani? Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Lakini all in all ni kwamba the baby is fine, kila kitu kiko sawa. Dondosha maoni yako, kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele.
Asante.